Sifiwe. Ni mzuri kukutana na jamii ya mtumishi wa Mungu Leirida Naibei pamoja na mama na mwinjilisti na watoto kama wote isipokuwa mmoja ambaye hakuweza. Neno moja nataka kusema katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inatuambia ni vizuri katika hii maisha Mungu kuwa msaada wetu. Kwanza, kama unaishi, msaada wako inastahili kutoka kwa Muumba. Haitoki kwa milima, haitoki kwa watu, inatoka kwa Muumba aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo hakuna neno lisilowezekana kwake. Kwa hivyo mnapoenda, Mungu awe msaada wenu. Mkiwa kazini, Mungu awe msaada wenu. Kwa shughuli zenu zote, Mungu awe msaada wenu. Kitu cha pili ni ya kwamba huyu Mungu wa Israeli akiwa msaada wetu anatukinga. Yeye anatukinga kwa sababu hata ruhusu mguu wetu usinzie. Yeye atatukinga na ajali zote, atatukinga na changamoto. Na pia akiwa msaada wetu, anakuwa msaada wetu tuingiapo na tutokapo. Pia anakuwa msaada wetu akiwa karibu nasi, na yeye ni nguvu yetu. Jambo la mwisho ni ya kwamba atatukinga na mabaya yote. Anaangalia kazi ambazo tunafanya na anatukinga tangu sasa na hata milele. Mungu awabariki na watoto, apanue mipaka yenu, awafanikishe kwa kila jambo, kwa kazi zote awe pamoja nanyi. Na mtumishi wa Mungu, kazi ambayo umefanya pamoja na mama, baraka itakuwa kwa watoto na wajukuu. Mkienda Siboti, Mungu awaongoze, na hata wakati mtakaporudi kazini, Mungu awahifadhi siku zote. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mtumishi wako Leirida Francis Naibei pamoja na mama. Bariki na watoto wao wote ambao wako hapa na ambaye yuko mbali. Bariki pia na wajukuu. Baba mwema, panua mipaka yao, kuwa msaada wao kwa kila jambo, uwatangulie na kuwafanikisha kwa kila jambo. Baba mwema, wanaposafiri uwapeleke, na sisi tunapoenda katika huduma uwe msaada wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.